Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes bwana, mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Novemba 7 mwaka 2023. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha yale yote ambayo ameweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako kurasa za mbele pamoja na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Na nikukumbushe wewe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba sapoti yako kubwa kwa kuweza kusapoti chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Shukrani nyingi sana zikufikia wewe ambaye umekwisha kutupa support yako ukabonyeza neno subscribe na ukabonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa. Na mezani kwangu leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, gazeti la Habari Leo, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Machinga, gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Majira, pasipo kulisahau gazeti la Demokrasia. Ninalo gazeti la Jamvi la Habari, pasipo kulisahau hili gazeti la Raia Mwema, sambamba kabisa na hili gazeti la Champion, pasipo kulisahau hili gazeti la Demokrasia. Na moja kwa moja tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la michezo, na zungumzia gazeti la Mwanaspoti wakikwambia kata kiu ya michezo na burudani, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanaspoti kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa Dar es Salaam Young Africa wakiwa wameonyesha tano, kumaanisha kwamba zile goli tano ambazo waliweza kumkanda mnyama pale katika siku ya Novemba 5 katika uwanja Benjamin William Mkapa. Na habari hii imesema imefichuka, Gamondi ataja siri ya mkono, tajiri aweka hela ndefu. Imefichuka, kocha wa Dar es Salaam Young Africa Miguel Gamondi ataja siri ya mkono, kocha na bosi wa Yanga aweka pesa ndefu. Katika ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika manoti yapotelea vyumbani, manoti yapotelea vyumbani, Babra sasa imetosha, andika katika ukurasa pili wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na gazeti la Mwanaspoti linaandika Azam FC tumeanza ligi upya, ni mara baada ya kuweza kupata ushindi na kuweza kusimama katika nafasi ya pili ya ligi kuu Tanzania bara, huku Arteta aambiwa malipo ni hapa hapa. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Pochettino Spurs narudi sio shida, na Ihefu imeweza kuwapata gundu. Ihefu wamepata gundu ni mara baada ya kuweza kupoteza michezo hivi karibuni tangu aweze kupata ushindi dhidi ya Dar es Salaam Young Africa. Na habari nyingine katika gazeti hili nasema anaonyesha ratiba ya Tanzania Premier League leo hii ambako Coastal Union kukutana na Yanga hapo kesho majira ya saa 12:30 za jioni. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando hili gazeti la Mwanaspoti, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wa Dar es Salaam Young Africa, na habari hii inasema Simba watoa sababu ya kuweza kukubali kipigo cha goli 5-1 kwa Dar es Salaam Young Africa. Gamondi tamba, Robertinho ajitetea, huku wana Simba wakisema sawa, lakini ni kubwa sana goli ambazo wameweza kufungwa. Katika ukurasa 23 na ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kipigo cha Simba gumzo bungeni, kipigo cha Simba cha wagumzo bungeni, na Marcelo akunwa na Liberdos. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Machinga, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Machinga kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikionyesha hawa ni mashabiki wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na habari hii inasema maumivu yasiyoweza kufutika, maumivu yasiyoweza kufutika. Lakini pia habari inasema mashabiki wa Simba watoa ya moyoni, wakosa walaumu wakubali mziki wa Yanga. Mashabiki wa Simba watoa ya moyoni Wakosa kuweza kumlaumu, wakubali mziki wa Dar es Salaam Yanga Afrika. Kunako ukurasa 22, ukurasa 6 na ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Zimbwe wakubali walizidiwa kila kona kwa Mkapa. Ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Diamond Platnumz ashinda tuzo za MVT MMA Best African Act katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gamondi aibidi aheshimiwe katika ukurasa 23 linaandika hili gazeti la Machinga Sport. Na nikileka kando gazeti la Machinga Sport, sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Dira ya Mtanzania, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili ya Mwanaspoti kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni wachezaji wa Dar es Salaam Young Africa, yupo Pacome, yupo Aziz Ki, yupo Kennedy Msonda, pasipo kumsahau Faridi Musa pamoja na Max Nzengeli Mpia. Na habari hii inasema Faisal Salum arejesha katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars 35 wakiitwa kuweza kuikabili Nigeria pamoja na Morocco. Mashabiki wa Yanga wakesha ukisherehekea, huku benki ya NBC yafurahia dabi ya Kariakoo na wateja katika ukurasa 6, ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mchezaji wa Liverpool aomba watekaji kumwachia baba yake. Mchezaji wa Liverpool aomba watekaji kuweza kumwachia baba yake. Kunako ukurasa 9, ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Dira ya Mtanzania, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Yetu, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Yetu kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Mbappe, lakini pia kwa mbali namuona Profesa J, pasipo kumsahau Diamond Platnumz. Na habari hii inasema Diamond ashinda tuzo ya MVT European 2023 huku Profesa J ataja magumu aliyopitia kwenye mwimbo wa mpya siku 462 katika ICU. Profesa J ataja magumu aliyopitia kwenye wimbo mpya siku 420 462 ICU. Huku habari nyingine katika gazeti hili inasema ashauriwa kubaki Ufaransa. Mbappe ashauriwa kuweza kubaki Ufaransa. Kuna kwa ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na Arsenal kumbakisha Ben White katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Tanzania Yetu, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni mchezaji wa kikosi cha Singida Fountain Gate pamoja na Geita Gold, na habari hii inasema Yanga iko juu ya Simba, Yanga iko juu ya Simba, Singida Big Stars ya ng'ara Kigoma, huku ushindi wa Dar es Salaam Yanga Afrika watua bungeni. Ukurasa 22 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kipa mabingwa wa kikapu kanda tano katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo, sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Aishi Salum Manula, na habari hii inasema kisa Manula, Robertinho afunguka ataja sababu za kuweza kumwanzisha, pia amtaja Kibu Dennis. Na Singida Fountain Gate yapiga Mashujaa goli 3-1 na Gamondi ajivunia kuinoa Dar es Salaam Yanga Afrika. Huku habari nyingine katika gazeti hili inasema CAF kupima afya ya wachezaji hatua ya makundi, TFF wapiga msasa Arajiga pamoja na Malogo, huku Man City Barca PSG mzigoni leo katika ligi ya UEFA. Ukurasa 22 ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Tanzania Leo, sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Uhuru kweli daima, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Uhuru kweli daima. Kuna habari picha hapa ikionyesha benchi pamoja na wachezaji wa kikosi cha Simba Sport Club, na habari hii inasema Simba ilikuwa mahapa, Simba iliweza kukua mahapa, makocha wataja kilichowaua, huku Manula atajwa viwango navyo vyatajwa, wapongeza ubora Dar es Salaam Young Africa. Kunako ukurasa 6 ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Dabi yanogeshwa na mzuka goli 5-1 kichapo.
Ambacho kimeweza kukubali na kuweza kutoka kwa wekundu wa Msimbazi Simba wakichapa na Dar es Salaam Yanga Afrika katika ligi kuu ya Tanzania bara hapo juzi. Na kunako ukurasa 9 gazeti hili linaandika Jeremia Doku Glashi wa Mwibua Guardiola. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndio kwamba kwa taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Uhuru kweli daima, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Jamhuri. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Jamhuri kunako siku hii ya leo, kuna habari picha ambayo inamuonyesha huyu ni mchezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa, yupo Maxi Mpia Nzengeli, Skudu Makudubela pamoja na Faridi Musa, na habari hii inasema Simba 1 Dar es Salaam Yanga 5, na mchezaji wa Dar es Salaam Young Africa Max Nzengeli aliyepiga magoti akiweza kupongezwa na wenzake mara baada ya kuweza kufunga mmoja ya mabao dhidi ya Simba katika mchezo waliochezwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa Dar es Salaam hapo juzi. Ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ballon d'Or 8 za Lionel Messi, huku chozi la simanzi kwa Profesa J. Ukurasa 23 wa gazeti la Jamhuri ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Jamhuri, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Jamvi la Habari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Jamvi la Habari kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Feisal Salum Feitoto, na habari hii inasema Feitoto Azam ni mpya kabisa. Feitoto afunguka, Azam hii ni mpya kabisa, aanza kuweza kuonesha makali yake. Mashabiki Azam FC wapagawa, huku kocha timu ya taifa Tanzania Taifa Stars amwita Feitoto katika kikosi cha timu ya taifa Tanzania Taifa Stars, na Mashujaa wachezea goli 3-1 katika dimba la Kigoma kutoka kwa Singida Fountain Gate. Huku habari nyingine katika gazeti hili inasema Diamond msanii mpya WCB ana kipaji kikubwa. Kurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ronaldo Mbappe ni zaidi ya Messi katika ukurasa 22 wa gazeti la Habari Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Jamvi la Habari, sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwananchi kunako siku hii leo, kuna habari picha hapo ikimuonesha huyu ni baadhi ya mawaziri, lakini pia kumbari namuona balozi wa Uingereza pasipo kumsahau Profesa J, na habari hii inasema ni bajeti ya kilimo pamoja na uchaguzi, mpango wa taifa kwa mwelekeo mpya wa bajeti wajikita katika kuweza kuongeza thamani ya kilimo na kuweza kuboresha maisha ya vijiji pamoja na uchaguzi. Tila ahidi ajira mpya 160,107 kuzalishwa katika deni la serikali la fikia shilingi bilioni 82.13 trilioni. Mwigulu afafanua kunako kurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wananchi vigogo waliohusika katika ufisadi, ripoti ya CAG watajwa. Huku habari nyingine katika gazeti hili inasema mzee wa baraza simamisha kesi sababu zaanikwa, huku walimu wasotea mishahara miaka 11 shule za wazazi. ACT Wazalendo zalalamika kufanyiwa rafu zeki yaishangaa. Katika kurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Siku 462 za mateso ya Profesa J Kitandani na Mahombe Mane kukuza uchumi wa gesi asilia. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Mavunde pamoja na waziri wa elimu pamoja na sayansi na utamaduni, na habari hii inasema kilio mikopo elimu ya juu walalama na kuweza kupewa kiduchu haiendani na mahitaji ya vyuo vikuu. Hatima ya TASAF ya kwama nyumbani. Katika ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Adha ya usafiri abiria waning'inia hadi kwenye kichwa cha treni. Adha ya usafiri Abiria waning'inia hadi kwenye kichwa cha treni huko Dar es Salaam. Deni la serikali lafikia trilioni 82. Na habari nyingine katika gazeti hili inasema Simba watoa sababu ya kuweza kukubali kipigo. Na habari nyingine inasema India yazindua chuo Zanzibar kujenga hospitali Apollo ba. Huku habari nyingine katika gazeti hili inasema walimu waliodhibiwa kwa wimbo wa Zuchu watetewa na bunge. Waisraeli wagawa Gaza pande mbili. Waisraeli wagawa Gaza katika pande mbili. Na kilio cha mikopo elimu ya juu, wataalamu wafunguka katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba watoa sababu za kuweza kukubali kipigo kutoka kwa Dar es Salaam Young Africa. Ukurasa 24 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nani kile kando gazeti la Nipashe Mwanga Jamii sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Habari Leo kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inasema bilioni 43 kuweza kuunganisha taasisi 661 Tanzania kidigitali, huku Tanzania yazidi kuweza kuongeza uzalishaji wa gesi na bajeti ijayo kufikia trilioni 47.4 na trilioni 15 kuweza kutumika katika maendeleo na vipaumbele vya miradi ya kimkakati uwekezaji wa uchumi shindani. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Profesa J ukubwa wa gharama kutibu figo katika ukurasa 4 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Spika ataka haki ya walimu kuweza kuadhibiwa wimbo wa Zuchu, na TASAC yaita East African Community yaweka kujenga meli. Serikali yafuta deni la bilioni 10 na 170 Mbeya Cement katika ukurasa 22 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. EWURA wakubali kuweza kupumzi zinazoagiza mafuta. EWURA kubana kampuni zinazoagiza mafuta. Ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo sasa mikononi mwangu naliangazia hili gazeti la Majira. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Majira kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema Profesa Kitila afunguka utendaji wa Rais Samia, asema ni kiongozi makini aliyeonesha uzalendo mkubwa kwa nchi, lakini pia anika mambo 7 ya kuweza kuinua uchumi wa Tanzania. Habari hii ipo katika ukurasa 4 wa gazeti la Majira. Majira linaandika serikali yajikwea mikakati kuweza kurejesha utoto asili, na ziara ya Samia Misri yazaa matunda. Ziara ya Rais Samia Misri yazaa matunda, na Pura wachimba visima 96 utafutaji wa mafuta. Huku habari nyingine katika gazeti hili inasema Biteko miradi yote ya nishati iliyopatiwa fedha za serikali kuweza kukamilika. Katika ukurasa wa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Majira sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Uhuru ukweli daima. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Uhuru ukweli daima, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni baadhi ya viongozi wa serikali, lakini pia huyu ni Mwigulu Nchemba, lakini pia kwa mbali namuona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari inasema trilioni 4.74 kuweza kukusanywa, na habari hii ipo katika ukurasa 7 gazeti la Uhuru ukweli daima. Habari nyingine katika gazeti hili inasema mafanikio 10 yaainishwa, huku mkurugenzi Igunga atiwa mbaroni, na habari nyingine inasema EWURA yataja na mabadiliko katika uingizaji wa mafuta. Ukurasa 6 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kesi ya mke wa bilionea Erasto Msuya yaanikwa, huku bunge la ingilia kati suala la walimu kuweza kusimamishwa walikuwa wakicheza mziki wa Zuchu. Ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Uhuru ukweli daima, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Jamhuri. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Jamhuri kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni baadhi ya watendaji wa serikalini, lakini pia kwa mbali Naona jinsi ambavyo hii shule imeweza kukumbwa na mafuriko, na habari hii inasema walionyanyaswa TanTrade watajwa, walionyanyaswa TanTrade yataja posi kichacha cha upigaji, posi ni kichaka cha upigaji, na Northern Mara hujumiwa, wanasiasa wafanyabiashara wahusika, huku TCRA yaonesha njia Tanzania. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Jamhuri sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Jamvi la Habari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Jamvi la Habari kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kwa mbali naona huyu ni baadhi ya kiongozi wa serikali ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inasema utajiri wa maisha ya Watanzania yako katika Vision 2030, huku habari nyingine inasema mahojiano maalum ya katibu mkuu madini pamoja na Radio Safi. Ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Asema Wizara ya Madini itahakikisha kila Mtanzania wa kawaida ananufaika na sekta ya madini, huku utafiti mkubwa wa kisayansi kufanya katika kuweza kutambua ni wapi kuna makosa, lakini pia ni wapi ambapo hajaweza kwenda sawa. Ukurasa wa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikiweka kando hili gazeti la Jamvi la Habari sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Wamachinga. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Wamachinga kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni bwana huyu ni Mchengerwa, lakini pia kwa mbali namuona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na balozi wa Uingereza. Na habari hii inasema falsafa ya Rais Samia ya mkuna Profesa Mkumbo. Livembe awataka wanabiashara kuweza kuongeza na kuweza kuelekea katika kero za wananchi, ataja R4R zake zinachangia maendeleo ya taifa, huku mageuzi ya kiuchumi yanainufaisha taifa. Na habari hii ipo katika ukurasa 6 wa gazeti la Machinga sauti ya Nyonge. Habari hii ipo katika ukurasa 6 wa gazeti la Machinga sauti ya Nyonge. Habari nyingine katika gazeti hili inasema Pura yajivunia miaka 3 ya mafanikio. Ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando hili gazeti la Machinga sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Uelekeo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Uelekeo kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kwa mbali yupo na katika moja ya viwanda ambavyo vinapatikana hapa nchini. Na habari hii inasema ziara ya Dr. Samia Misri kuanza kulipa na uchumi kuweza kukua kwa asilimia 6.1 kwa wakulima. Habari hii ipo katika ukurasa 7 wa gazeti la Uelekeo. Uelekeo linaandika mafuriko yaleta balaa kwa maelfu. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti hili la Sport Uelekeo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Dira. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Dira kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha kocha Robertinho, lakini pia yupo waziri la pamoja na naibu waziri wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pasipo kumsahau huyu ni Nape Moses Nnauye. Na habari hii inasema Simba watepeta kwa Mkapa wamloa. Katika ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wakati wa mabanda kufumuliwa, wananchi wadai madanguro ya kweli yapo mitandaoni. Huku habari nyingine katika gazeti hili inasema wanawake wanajiuza katika mitandao ya Telegram, Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Pia wamejaa kwenye mabaa, mahoteli pamoja na katika saluni za kike pamoja na za kiume. Pugu gesi inavyozalishwa nchini inachangia asilimia 70 ya umeme. Na hospitali ya Apollo ya India yaanza tathmini kuweza kujenga kituo katika ardhi ya Tanzania. Katika ukurasa 7 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na Doto Biteko ashiriki katika mazishi ya kaka wa waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa. Na nikileka kando hilo gazeti la Dira ya Mtanzania sasa mikononi mwangu naliangazia hili gazeti la Tanzania Yetu.
Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Yetu kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ambayo inamuonesha huyu ni Pacome Zouzoua, lakini pia kwa mbali namuona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Dr. Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema serikali yatarajia kuweza kukusanya trilioni 47.424 mwaka 2024 25, na Bashungwa aagiza mkutano wa kandarasi uweze kufanyika, na Spika Tulia ataka majibu ya taratibu sakata la wanafunzi kuweza kucheza wimbo wa Zuchu, na Mavunde atangaza neema kwa mji wa mafundi huko Dodoma. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, na nikileka kando hili gazeti sasa. Huu ndo mwisho wa dukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Nikukumbushe kwamba unayo nafasi ya kuendelea kupata taarifa zetu kupitia channel yetu ya Sanga TV, na kisha hakikisha kwamba unakuwa mtu wa kwanza kuweza kuzipata na kuweza kuupdate habari zote ambazo zipo katika ulimwengu wa michezo na burudani. Na mpaka kufikia hapa, mimi sina la ziada na kutakia siku njema pamoja na kazi njema. Asante na kwaheri. Jina langu naitwa Martin Sanga, wengi kunipenda kuniita Baba Paroko, sauti ya hekima, sauti ya busara. Mpaka kufikia hapa sina la ziada. Asante na kwaheri.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.